Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mi Padri Dr. Faustine Kamugisha. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 4. Wazo letu, unapofadhaika jua Yesu alifadhaika. Unapofadhaika jua Yesu alifadhaika. Kuna hadithi juu ya malaika aliyetumwa na Mungu kwenda duniani na kurudi na kitu cha thamani kubwa. Aliluka kwenda chini duniani na kutafuta toka ncha moja hadi ncha nyingine. Aliokota kipande cha dhahabu, lakini aliona hakina uzuri wa kutosha kwa ajili ya mfalme. Aliona lulu isiyo na doa, bado aliona haina uzuri wa kutosha kwa ajili ya mfalme. Malaika aliendelea kutafuta kila mahali. Hatimaye alisikia mtu aliyetoa mguno wa kulia. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepiga magoti anasali, akibwaga moyo wake kwa Mungu, akiomba msaada na msamaha. Malaika alijiambia, hey, hii ndo kitu chenyewe. Malaika alimshika mkono mtu huyo na kuweza kudaka chozi moja kati ya matone ya machozi yaliyokuwa yamebubujika. Alienda mbinguni kwa moyo wa ushindi na kumkabidhi Mungu chozi, akimwambia chozi ni jambo la thamani sana duniani. Kufadhaika kwake Yesu rohoni kulikuwa ni sehemu ya ubinadamu. Kama kila mtakatifu anaishi kutenda na kuteseka rohoni, itakuwaje kwa Yesu mtoa tuzo kwa watakatifu? Kuna watu wanaitwa Wastoiki ambao hukataa kuwa mwenye hekima aweze kufadhaika. Ni kama wataki kuamini kuwa binadamu anaguswa. Ni vizuri kuwa akili ya binadamu isumbuliwe na huruma badala ya taabu. Yeye alisema mojawapo wenu si kwa namba, si kwa sifa, bali kwa mwonekano na si kwa fadhila. Ukweli huu ulimfadhaisha Yesu kwa kumwonea huruma Yuda Iskarioti. Unapofadhaika kumbuka Yesu alifadhaika. Unaposema nimefadhaika, Yesu anasema na mimi. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujihoji na kujiuliza, ni mambo gani yanaleta fadhaiko la moyo? Ni ipi tiba ya mfadhaiko? Hadithi juu ya malaika na tone la chozi na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, ulifadhaika kama binadamu, tusaidie tunapofadhaika, tuongee, tuonee wengine huruma. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapofadhaika jua Yesu alifadhaika. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.